Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akiwa katika makaburi ya Baqi' na masahaba zake wamekwenda kwa ajili ya kuzika, ikawa wanasubiria baadhi ya makarabati katika kaburi. Mtume alayhi salatu wassalam akawa ameshika mti wa udi, anakita kita ardhini kupitia mti ule. Akawaambia masahaba zake, ma min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu fi jannati au fi an-nar, hakuna mmoja wenu illa ameandikiwa makazi yake, imma atakuwa peponi ama motoni. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, afala nattakilu ila ajalina, ya Rasulullah, kwa nini tusijiachie tukajibweteka, tusifanye matendo, badala yake tusubirie riziki ama tusubirie yale tulioandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mema ama maovu. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, la la, i'malu fa kullu muyassarin lima khuliqa lahu, nyinyi fanyeni matendo mema, fanyeni matendo mema, kwani kila mmoja atawepesishiwa kwa kile alichoandikiwa. Ukiona wewe mbele yako mambo ya khairat yanakuwa ni mepesi, muhasabatu nafs, kuihesabu nafsi yako inakuwa ni kwepesi, kufanya matendo ya kheri inakuwa ni mepesi, basi pengine Allah jalla jalalu amekuandikia katika kitabu chako kuwa ni katika watu wa kheri, basi zidisha kheri na dumisha kheri na muombe Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika kheri unayoifanya. Lakini ukiona kwako wewe mambo ya shari yanakuwa ni magumu, yanakuwa ni mepesi, ukisikia jambo la haramu moyo wako unakuwa ni mwepesi kukimbilia kwenye haramu. Ukisikia mambo ya batil na mambo ya lahu wa laha unakuwa ni mwepesi kukimbilia mambo ya batil. Basi iogopee nafsi yako, iogopee nafsi yako. Pengine Allah tabaraka wa taala amekuandika ndani ya watu waovu, badala yake muombe Allah inqadh, muombe Allah kuokoe. Ndio Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, ittaqullah, mcheni Allah, walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad, na mmoja wenu atizame ni nini ametanguliza kwa ajili ya kesho yake.